Unasema ulivunjwa na watu wa gani?
Watu wa Gor Mahia 2010, 2010, 2010 Gor Mahia tulikuwa tumewapiga 2-0 FC, 2-0 kwa FC, tulikuwa tumepiga Gor Mahia 2-0.
2010. Watu wa Gor Mahia. Mlikuwa mmewapiga 2-0 FC. So wakawapiga
Wakanipata kibongo, mimi sikuwa najua. So nilikuwa hapo kivyangu, hata mwenzangu tulikuwa naye msichana aliumia, alikufa.
Alikufa.
Yeye aliumia, alikufia hapo, mimi ndo nilibaki, Mungu alibaki.
Wewe ulibaki umevunjika spinal injury.
Kwa hiyo nikatibia Kenyatta, Kenyatta nikalala miaka 3 na miezi 6.
Yaani spinal. Kuna huyo mzee pia niko naye hapa anasema aliumizwa.
Niliumizwa 2010.
Nyumbani ni wapi kwanza?
2010. Nyumbani kujua.
Uko na family, uko na mandugu?
Niko na mimi naitwa Robert Wamalwa.
Unaitwa nani? Robert Wamalwa. Umekaa kwa street miaka ngapi?
Nimezaliwa huku.
Umezaliwa street?
Mamangu simjui. Sasa nikakwambia hakuna mtu ashanisaidia. Ni wazee wa matajiri tu ndio wanasaidianga kitu ya kula nini.
Nyumbani ni wapi?
Nyumbani siwezi kuambia.
Haujui nyumbani.
Siwezi kuambia.
Na unasema ulivunjwa na watu wa gani?
Watu wa Gor Mahia 2010, 2010, 2010 Gor Mahia tulikuwa tumewapiga 2-0 FC, 2-0 kwa FC, tulikuwa tumepiga Gor Mahia 2-0.
2010. Watu wa Gor Mahia. Mlikuwa mmewapiga 2-0 FC. So wakawapiga
Wakanipata kibongo, mimi sikuwa najua. So nilikuwa hapo kivyangu, hata mwenzangu tulikuwa naye msichana aliumia, alikufa.
Alikufa.
Yeye aliumia, alikufia hapo, mimi ndo nilibaki, Mungu alibaki.
Wewe ulibaki umevunjika spinal injury.
Kwa hiyo nikatibia Kenyatta, Kenyatta nikalala miaka 3 na miezi 6.
Yaani spinal.
Kenyatta hospitali nikasaidia miaka 3 na miezi 6. Ndio nikarudi sasa nikaa kwa street.
Hivyo ndio ulienda kuwa kwa street. Ulikuwa unaishi wapi kabla ya hiyo?
Nilimu nilikuwa naishi Mathare.
Ulikuwa unaishi Mathare, ulikuwa na nyumba.
Yeah, nilikuwa na nyumba Mathare.
Na ulionekana nini hospitali mwisho?
Hospitali mimi wananiambia naendanga kliniki saa zingine, naendanga kliniki saa zingine.
Unataka muende na huyo mzee pia Mbagathi uangaliwe?
Mimi naenda Kenyatta clinic.
Unaendanga Kenyatta?
Mimi ni Kenyatta. Ile Kenyatta clinic hapo ni
Sawa, wenye wanataka kusaidia watakupata aje?
mimi hapa sasa kwa sababu mimi nakuanga na mzee.
So wapatie namba ule mzee.
Mzee.
Mzee, namba yako ni 07. Wacha tuwapatie ile namba mtapata huyu, wale wanataka kumsaidia. Mafans wa Gor, Gor ni klabu kubwa. Huyu jamaa aliumizwa na watu wa Gor, na najua mafans wa Gor mnaweza come through na huyu jamaa mumsaidie.
Ndo Gor Gor.
Unaitwa nani?
Naitwa Robert Wamalwa.
Unaitwa nani? Robert Wamalwa.
Robert Wamalwa.
Na alikuwa ni fan wa AFC Leopards.
FC.
AFC Leopards na Gor mkishirikiana mtasaidia huyu jamaa. Ile namba mnaweza mpata nayo ni 0708 661 491. Tafadhali come through for this guy. Ameteseka after alivunjika spinal cord, alikaa hospitali for 3 years and 6 months. Alafu ule msichana walikuwa na yeye alikufa hapo hapo. Yeye amesurvive, akalose nyumba yake kila kitu, akaenda hapo kwa street kwa sababu ya ball. Ball inafaa ituleta pamoja, si kutubomoa. Naomba kama mtamfeel wale mafans, huyu jamaa ameteseka mpaka hata meno aling'olewa hiyo siku. Ndio hii meno, hata yeye meno.
Ni mafans wa Gor walikuchapa?
Ni Gor nilichapa.
Walikupiga Mob Justice
Nilipiga Kisulo Kampala, Kisulo Kampala.
sababu mliwashinda FC, sasa wakaanza kupiga.
Tuliwapiga FC, tuliwapiga 2-0. 2010 niliwapiga 2-0.
So wakakupiga wakakumiza yote.
Wakanivunja hivyo wote.
Wacha tuombe mafans wa Gor na FC, huyu jamaa ni wenu. Mafans wa Gor ndio walimuumiza kwa sababu wa FC ilishinda Gor, na watu wa FC, najua klabu haiwezi kosa njia ya kusaidia huyu jamaa kuje, mumweke kwa klabu akuwe fan wenu. So let's come through for him. Tafadhali, ungependa usaidiwe aje na wao nini wala nakutizama?
Vile wangeamua tu kunisaidia mimi, nalala nje, shida mingi. Chakula kupata ni shida mpaka ni kuomba. Inabidi tu mnisaidie vile nitaweza. Ni kuomba tu.
Sawa, wacha tuone, mimi nitakufuatilia nione kama nitakutafutia mahali. But in the meantime, wacha tuone ule mhisani ama mtu mwenye atafeel huyo jamaa amsaidie. Najua hata kuna viongozi kutoka Western kama nani?
Kama
Ah, wale ndugu yako?
nimesahau, nitoka kwa mdogo. Nitoka kwa nikiwa mdogo.
Unajua Musalia Mudavadi, Prime Minister.
Mzee namsikianga.
Si unajua yeye anatoka huko Ingo. Unajua speaker wa assembly, third in command.
Wewe anaitwa
Anaitwa nani?
Wetangula.
Wetangula. Anatoka huko nyumbani. Huwezi sema hata Weta come through for me.
Yes. Tusaidie.
Akupatia hata kazi ya kufungua gate.
Yes.
So viongozi wale pia kutoka West, hata governor wa jiji. Governor Sakaja anatoka wapi? Ni mtu wa Ingo.
Pia yeye nitamfikishia ujumbe nimwambie kuna mtu wa nyumbani ako kwa street, aone vile anaweza come through. But I'm sorry my brother. I'm sorry about what you have undergone. We hope that you'll get away out of the street. Tunaomba utoke kwenye street. Teke ule kwa na ule mke wako ulipeleka hapo, ile demu yako mlikuwa na yeye hapa ile siku.
Hapo.
Ile siku tulikuharibia yenyewe. Eh?
Hapo.
Tulikutoa kwa mali.
Hapo.
Ni wako ama ni ule ukiangukia leo wewe ndio huko? Eh?
Hapo tu.
Niliambiwa ukiangukia ununulie yeye sapa leo nini, wewe ndio uko na yeye. Kesho mwenye atakuwa haya zibida ndiye ako na yeye. Machukue kiasi. Unajua hii street ni mbaya. Saa hizi wacha tuone vile unatoka kwenye street. But I feel for you. That I've met you. I'll try and get away. And naomba Wakenya wale wananitizama, mkiona watu kwenye street wasaidie tu. You will spend only less than 5,000 out of your salary na itafungua milango yako kubwa kuliko hii kidogo yenye. Ukiwa mchoyo hata Mungu hawezi kubariki. So tusaidie hawa watu. Mimi natumianga ile yangu kidogo nawasaidia wale marafiki wana come through, tunawasaidia. Hawa si watu kwenye street pia waishi kama Wakenya wa kawaida. So ndugu, tutakusaidia. Wacha tupeleke ule Mbagathi kwanza. Sasa. Eh? Eh? Mumekula sapa?
Bado.
So niwatafutie sapa mkule. Nikipatia huyo pesa atanunua kuletea ama atatoroka?
Atanunua.
Hawezi potea?
Hai, hawezi potea.
Siwezi.
Oe, nani ako na sotano kwa mfuka anipatie nimpatie cash? You have cash? Ha? Nikimtumia M-Pesa utampea simu yako aende alipe?
Eh.
Sawa, leta namba ya simu. 07
08.
0708. Waende watoe kwa simu. Lakini nitawasaidia hiyo stock nyinyi wawili mfanye.
Mimi nikipata hiyo
Wewe na huyu. So that mshirikiane nyinyi wawili mkuwe mnafanya hiyo biashara pamoja ndio na msikule stock.
Kweli.
Kutoka hapo huyu sasa atakuwa anakusukuma kwa wheelchair. Mnaenda kwa nyumba mahali mtapata mkisaidika. Sasa Onyango Ndala.
Sawa. Onyango. Sawa.
So hiyo punch ni ya chakula mnakula. Alafu tutawatafutia vile mtapata stock na wale watawachangia msikule hiyo pesa.
Kweli.
So that mkishapata alafu mpate nyumba, mkifunga huyu anakusukuma hadi wapi? Kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Sasa nyinyi wote, huyu ni Gor Mahia, huyu ni FC. Si ndio?
Kweli.
Nyinyi ni mashemeji.
Mashemeji
Yeah. Na ndio maana unaona mnaishi pamoja hapa.
Ndio hiyo.
Sawa sawa. Tuangalie vile mtasaidika ndugu zangu.
Asante ndugu yangu. Barikiwe sana. Na Mungu azidi kuwaongezea.
Sawa, thank you. Asante sana, amen.